Sasa kuna funga ambayo Mungu ameizungumzia. Isaya, nisomee pale. Isaya 58 mstari wa 3. Hapo.
Husema, mbona tumefunga lakini huoni?
Lakini huoni.
Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Anasema, fahamuni basi, siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Mstari wa 4 anasema, tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu.
Asante. Umenielewa? Mungu mwenyewe anaambia, maana wale kule wanapiga kelele, bwana, sisi tumefunga. Saumu yetu mbona usikii na nini? Ambia hapana, wewe mwanangu kufunga unafunga kweli. Lakini kuna magomvi huko, kuna nini, mawazo machafu, amen. Yaani wewe umelala kitandani vizuri kabisa. Haya, mkeo yuko hapa, anaitwa Mwajuma, sema amina. Wewe baada ya kumwazia Mwajuma unamwaza Mwanahamisi. Umevuruga mwanangu.
Amen.
Biblia inasema ndoa iheshimiwe na malazi yawe nini? We uko hapa na Margaret, alafu unamwaza Suzana aliyoko Kwimba. Hapa nini? Sijui kuna sumu. Ulikuwa unasema Suzana, na kuona unaota Suzana. Ndoa iheshimiwe, malazi yawe safi. Hiyo saumu imeungua. Kwa sababu umefunga, basi na watoto wote unalazimisha hamna kula. Watoto wanataka kwenda shule jamani. Sawa, umeruhusu watoto wale nini? Chakula. Ndio naambia tu hapo ni ugali na dagaa mpaka tumalize. Lakini wewe mwenyewe ukiwa unafungua unataka nyama, kuku, nini na nini, alafu unachukua vyakula vyote, niletee asubuhi mpaka jioni nilete hapa. Ile sio funga, umejaribu. We kama umefunga uwe mwema kwa watoto wako, wale vizuri kuliko kawaida. Saumu yako ipate nini? Ipate kibali. Mimi nataka saumu yenu muisikizishe juu. Ndio maana nataka katika haya masaa machache, kama ulikuwa kuna mwila hapo, basi unyooshe ili Mungu akusikie. Mungu akusikie. Mungu akusikie.